Tito, leo kuna uzinduzi wa albamu kutoka kwa msanii Harmonize. Wewe ni mmoja wa waalikwa?
Ni mmoja wa walimu.
Mmoja wa waalikwa. Unamzungumzaje Harmonize kwa sasa?
Harmonize namzungumzia kwamba kwanza ni nyota ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na pili kitu kikubwa nachokizungumzia kwake kwamba maajabu makubwa akayafanya baada ya kuigeuza ile nyimbo ya Inama Inama ikawa nyimbo ya kusapoti nchi yake.
Ndio. Ndio.
Yaani hilo ndo naona maajabu makubwa aliyofanya.
Kwa kitu pekee ambacho unakikubali kutoka kwa Harmonize ni kubadilisha hiyo nyimbo na kuwa nyimbo ya kuisifia nchi.
Amina, yani sio kusifia nchi tu peke yake, na vile vile kwamba hata wasanii wote wajitahidi, sio waimbe mapenzi tu peke yake, wajitahidi waweze kuimba na nyimbo za kusupport nchi yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani hilo amefanya kitu kikubwa sana.
Okay, poa.
Yeah.
Leo usiku wa leo kuna wasanii wengi sana wamealikwa kuja kushuhudia uzinduzi wa albamu kutoka kwa Harmonize, lakini hatujaona mtu yoyote kutoka WCB.
Ndio. Ndio. Yeah.
Nikimzungumzia Diamond, nikimzungumzia wasanii Mbosso, Lavalava na wengine tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Unaizungumziaje hili swala la Harmonize kutowaalika watu kutoka WCB?
Okay. Ujue hivi vitu, ujue duniani siku zote hakuna mtu anataka maendeleo yako. Ujue Harmonize hii ni moja tu ya vita.
Ndio.
Yani sio kama kwamba hajawalika, lakini kuna vita fulani ya kishetani tunaona. Kwa sababu naona kabisa kuna wasanii hawapendani.
Ndio. Ndio.
Ukitoka ukatoka vizuri basi wanaita chuki. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba Mungu anataka upendo. Kwa hiyo jitahidi wapendane. Hata hii mambo ya bifu bifu za ni bifu za hewani hewani tu hizi, baadaye zinazaa matunda mabaya.
Ndio.
Angalia kina Tupac.
Ndio.
Kina Tupac bifu bifu za kijinga wamekufa.
Ndio.
Kina BIG wamekufa.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii msiwe na maisha ya kufanyana bifu za ajabu ajabu. Sisi Watanzania wote ni kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Na usanii ni Mungu ndo anakupa, anaweza akakunyang'anya vile vile neema hiyo.
Unamwambiaje Diamond Platnumz sasa hivi?
Diamond nakwambia bwana Diamond njoo. Nabii nakwambia njoo. Mimi nabii nimekuja hapa kumsupport huyu kijana. Hii ni tunu. Na Diamond njoo, huyu kijana baba anampenda na Diamond baba anakupenda. Kwa hiyo wote ni wamoja. Njoo bwana Diamond, njoo bwana umsupport Harmonize, huyu mtoto wako. Ujue baba, jitahidi kwamba uwe na hali fulani ya kusamehe tu vitu vidogo vidogo. Ujue siku yote unamjua mkubwa ni jalala.
Ndio.
Chochote kinachotokea unakisamehe bwana. Wewe Diamond ndio baba. Hebu yale bifu za ajabu ajabu keni pembeni bwana.
Ndio.
Mpendane, na hicho ndio kitu ninachokiomba mimi.
Sawa, umeshaongea kwa baba, pia kuna mtoto. Unajua inawezekana baba akawa na makosa, lakini pia na mtoto akawa pia na makosa.
Sawa.
Pengine baba alikuwa anahitaji kuja hapa, alafu mtoto alishindwa kumuita baba.
Okay.
Unamwambiaje na mtoto sasa hivi? Hata hii video ataipata tu Nabii Tito.
Sawa, mimi nakwambia mtoto sasa.
Mwambie mtoto sasa hivi. Mtaje na jina kabisa mtoto.
Harmonize nakutaja sasa hivi nabii.
Ndio.
Ninakuomba, vyombo vya habari viko vingi hapa na Diamond anasikia. Hebu tamka tu kwa ulimi wako, labda leo ndo siku ya msamaha. Tamka kwa ulimi wako, njoo, njoo baba, njoo Simba. Kwa sababu kuna nyimbo moja uliziimba Simba alikutoa pabaya. Kwa hiyo muite Simba bwana. Muombe samahani, mshikane mikono. Tutabariki bwana. Ndio hivyo.
Ebana, mimi nimemaliza, maneno yamenitosha. Ebana, poa. Njoo nipige picha na nabii wa upako.
Ni Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.